Mjadala kuhusu ufanisi wa chanjo ya korona haswa kutoka kampuni ya AstraZeneca umekithiri huku baadhi ya nchi kutoka Uropa zikisitisha kutoa chanjo hiyo. Baadhi ya nchi zilizositisha kutoa chanjo hiyo ni Uholanzi, Bulgaria, Denmark na Norway. Hii ni baada ya nchi za Italy, Austria, Estonia, Latvia, Luxembourg na Lithuania kusitisha chanjo hiyo wiki chache zilizopita. Lakini shirika la afya duniani WHO limesema kuwa hakuna uhusiano wowote baina ya chanjo hiyo na hatari ya watu kuganda damu, kwani chanjo hiyo ni salama na iendelee kutumika. Hii ni licha ya kuwa kuna kesi zipatazo 30 barani Ulaya za watu kupata madhara ya kuganda damu baada ya kuchanjwa chanjo hiyo. Hata hivyo, kampuni ya AstraZeneca imekana madai hayo ikisema kuwa visa vilivyoripotiwa hapo awali ni sawa na chanjo zingine zilizopewa leseni ya kutoa chanjo ya COVID-19. Nchini Kenya, waziri wa afya Mutahi Kagwe pia ameshikilia kuwa chanjo hiyo ya AstraZeneca ni salama. Zaidi ya watu 9,000 wameripotiwa kupata chanjo hiyo nchini licha ya kuwa kuna chanjo zaidi ya milioni 1 zilizotolewa nchini. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.